Nimerudi Makoroboi wateja, viwaro nimewashushia bei elfu mbili mbili.
Uhali gani mtazamaji wa Barmedastv, ni kualike katika matukio. Mimi ni Juma Bundala. Jiji la Mwanza jioni hii lilizizima kutokana na kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kumwagiza waziri na katibu mkuu katika ofisi ya tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI kusitisha mara moja utekelezaji wa zoezi la kuwaondoa wafanyabiashara wadogo maarufu kwa jina la machinga katika jiji la Mwanza mpaka hapo mamlaka itakapokamilisha maandalizi ya maeneo watakapohamishiwa na kwa kuwashirikisha wamachinga wenyewe.
Swala moja ambalo limeniudhi kidogo ni hili swala la wamachinga. Mimi na wewe tulizungumza kwamba tutatengeneza mazingira mazuri kwa wamachinga,
Ndio.
watafutiwe maeneo ya kufanyia biashara zao kwa utaratibu ulio mzuri.
Maeneo.
Na mimi nafahamu kabisa huwa sipendi wamachinga wafanye kazi kwenye road reserve, na hili nimekuwa nikizungumza tangu nikiwa waziri wa ujenzi. Lakini katika maeneo mengi, especially nilipokuwa Mwanza, nilipata malalamiko haya na nikazungumza mkutano hadharani kwamba wamachinga hawa ndio waliotupa kura sisi, wakatuweka madarakani, lakini hakuna sheria katika nchi hii inayosema mtu wa biashara ndogo ndogo au machinga hatakiwi kukaa katikati ya mji. Tukianza kwenda kwenye utaratibu wa namna hiyo, maana yake tumeanza kutengeneza magrupu ya Watanzania kwamba kuna Watanzania fulani ambao ni klasi fulani wanatakiwa kukaa katikati ya mji na Watanzania wa klasi fulani hawatakiwi kukaa katikati ya mji. Huo si mwelekezo wetu na wala ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo mimi na wewe tulipita kukinadi. Hakuna mahali popote panazungumza kwamba tunatengeneza klasi za watu wanaostahili kukaa mjini na wengine hawastahili kukaa mjini. Sasa nimeona hili nilirudie kulizungumza na nataka nilizungumze mara ya mwisho, sitarudia tena kuzungumza. Pamekuwa na tabia ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi kufukuza fukuza tu watu wa machinga walioko mjini bila utaratibu. Ishu imejitokeza Mwanza na nawapongeza sana wa machinga, hawakufanya fujo, wametulia.
Mwanza, yeah.
Nilizungumza kwenye mkutano wa Biafra hadharani kwamba hawa wa machinga msiwatoe mjini. Kama mnatengeneza mazingira, mtengeneze mazingira mazuri ya kufanya biashara zao ili wasizagae zagae.
Ndio.
Na nilitoa mfano, mnaweza hata mkafunga barabara, kwa sababu barabara hili limetengenezwa na fedha za Watanzania.
Ndio.
Mkafunga barabara katikati ya mjini, mkasema hii ndio itakuwa eneo la machinga kufanya biashara.
Hata wakati wa Mwenge Morogoro tulisisitiza hiyo.
Ndiyo. Lakini utaratibu sasa hivi umekuwa ondokeni mjini, nendeni Kiloleni, nendeni sijui wapi. Wanakoenda kule wala hawajawatengenezea mazingira mazuri ya kwenda kufanya biashara kule. Lakini hata katika taratibu za kawaida mtu anafanyaga. Palikuwa na wakina mama siku moja walikuwa wanalalamika pale, wanatolewa kule feri, wanafanya biashara ya samaki. Unampeleka sijui wapi, atauzaje samaki yake? Ndio maana nimemuita naibu waziri wa TAMISEMI na katibu mkuu wa TAMISEMI wawaeleze wote wanaowaongoza wasiwabugudhi wamachinga, wala hawakupenda wao kuwa wamachinga. Ni kama ambavyo wao hawakupenda, kwa sababu wala hawakuniuliza nilipokuwa nikiwateua katika nafasi zao.
Wakitaka kumhamisha machinga kwenda eneo moja au lingine, wazungumze nao kwa utaratibu mzuri, na wanakowapeleka liwe ni eneo kweli litakalowasaidia wamachinga kufanya biashara.
Tumependa sana kanuni ya Mheshimiwa Rais kuturudisha sisi machinga, kwa sababu tulikuwa tunahangaika na tunampenda sana akae miaka 100 kwenye madaraka yake.
Rais Magufuli akiwa na makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa agizo hilo Ikulu jijini Dar es Salaam, huku akiwaonya kuwa kiongozi yoyote ambaye hayupo tayari kutekeleza agizo hilo aachie ngazi. Awali mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella sanjari na mkurugenzi wa jiji la Mwanza Mheshimiwa Kiomoni Kibamba walifanya ziara ya kutembelea maeneo ambayo yameachwa wazi na wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga. Huku mkuu wa mkoa wa Mwanza akiwataka wamiliki wa maduka kuzingatia hali ya usafi wa maeneo wanapofanyia kazi na kuhakikisha muda wote panakuwa pasafi. Pia amewataka wafanyabiashara kuwa na leseni ambazo hazikuisha muda wake na kuhakikisha wanalipa kodi kwa muda stahiki.